Huenda Alikiba na mke wake Amina watakuwa wamerudiana sasa rasmi kutokana na hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao huko na sasa kina trendi kweli kweli, na ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana na kuweka uhakika juu ya jambo hili, kwa sababu wengi wao walivyomwona Alikiba ana ruti sana za Mombasa, na hata juzi kati hapa kulikuwa na birthday ya mtoto wa pili yule wa Amina yule Kamran, tukamwona Alikiba pia location yake ikiwa kule Mombasa Kenya, na alispenda some days na akiwa na familia yake kule, na tukamwona namna ambavyo alikuwa na furaha kujumuika na familia yake, japo si mara ya kwanza. Kipindi kile kile cha yale mambo kutokea, wiki mbili zikapita, tukamwona pia Alikiba alienda kule Mombasa kule kwa Amina. Kwa hiyo tukamwona akicheza na mtoto wake, mara akienda kuvua samaki nini, watu wakawa wanasema huyu ameshaanza kujibebisha bebisha, ameshaanza kujipendekeza, na kama ndivyo kweli wamerudiana, basi tungeona picha ya pamoja kati yao. Na watu wengi sana walikuwa na muhisi Alikiba ni kama na anajipeleka peleka, ila Amina bado moyo wake una maumivu na bado hajakunjua moyo wake, japokuwa tumeona Alikiba akitupostia picha nyingi akiwa na familia yake hii, ila Amina hatukuwa tukimuona. Sasa kuna jambo ambalo limetokea huko mtandaoni, hakika hapa ndio watu wamethibitisha kwamba Amina na Alikiba ama ndoa hii imeinuka tena, yani wanaendeleza pale ambapo walikuwa wameishia, kwa sababu Amina kwa kweli mashabiki walikuja wakamplizi sana, akaambia Amina, hebu msamehe kaka yetu, we msomi, una madegree yote hayo, una masters, lakini mbona unashindwa kuwa na ile roho fulani hivi ya kusamehe na kumrudisha mume wako na kujenga tena familia ama hivyo yani kulea watoto pamoja na kadhalika. Kwa ni jambo ambalo Amina walikaa vizuri na Alikiba na familia za pande zote mbili wamezitoa tofauti zao na sasa wako salama kabisa. Nazungumza hili kutokana na picha ya pamoja ambayo imeonekana kuwavutia mashabiki, kuwavutia wengi sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatamaniwa ili mradi tu kuthibitishia umma. Ndio yale yale ya Zari kwamba kwao nikienda kule nipige picha tu na Mama Dangote ili niwaridhishe tu. Jamani, jamani, ndo haya sasa. Yaani wabongo ukitaka waamini kitu basi kweli piga picha tuone kama ni kweli ulienda, piga picha posti tuone kama ni kweli ulikuwa naye. Kwa hiyo ndiko hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, japokuwa hiyo picha kwa kweli nimeikutakuta tu kwenye page kadha wa kadha za udaku, lakini ukienda kwa Amina mwenyewe haipo, wala ukienda kwa Alikiba mwenyewe haipo. Sasa wataalamu wa mambo sijui wameitoa wapi, na wala sio ya zamani, ni ya juzi tu hivi. Bila shaka photoshoot, unafahamu Amina aliposti picha juzi kati tu hapa, nikakwambia hakika huyu anapendwa na wengi sana hapa Bongo, kwa sababu ile picha yake aliyoposti Amina kupitia Instagram page yake ilikuwa na reaction kubwa sana. Watu wengi sana walimpenda, kamwambia mzuri, wengine wanamshukuru, wengine wanafanya nini hivyo. Kwa hiyo pia katika vazi lile lile ndilo ambalo ameonekana nalo katika hii picha ya pamoja, japo kuna wengine hawaamini amini kwa sababu tayari walishaanza kupandikiza chuki, walishasema hawa tayari kishanuka, walishasema kitumbua kimeingia mchanga. Unajua wambea jambo likitokea wanalivalia husika, azifu hao watu hawatakuja tena kukaa sawa, na wakija kukaa sawa watu wanasema taikapi sura zetu. Kwa hiyo wale ambao walishadadia hili jambo sasa hivi wanaona ni kama editing hivi, hawaamini kabisa wanachokiona kama ni kweli Amina na Alikiba wamepiga picha ya pamoja, wapo katika picha ya pamoja, muonekano fulani hivyo kimahaba. Amina akiendelea, afya yake inaendelea kuwa vizuri kabisa na ametulia hapo, unaona. Kwa hivi ndivyo mambo yalivyo. Watu wengi sana wamecomment kuonyesha ama kuashiria kwamba ni kitu ambacho walikuwa na kiwishi muda mrefu, kuashiria kwamba wamependezwa na hii kapo kurudi tena. Sijajua ni kwa nini watu wengi sana wamekuwa na mapenzi mengi sana kwa hii kapo kuliko kapo nyingine zote. Nyingine zikiachana huko is up to wao kama wakirudiana ama hawatorudiana, lakini hii Amina kwa kweli Amina watu walijua kwenda kwenye comment pale, hata kama awe ameposti tu kitu hajaandika kitu, hata kama wameposti kitu cha tofauti, watu wataenda Amina, Amina msamee, Amina msamee. Kwa hiyo wengi sana walikuwa wanatamani ili jambo liweze kutokea. Tukirudi kwenye birthday, tuliwaona wako pamoja kabisa, wanashirikiana vizuri, na hata Alikiba pia alifurahi kwa sababu unafahamu birthday ile ya mwezi wa ngapi, wa pili, ya yule mtoto Kian.
Alikiba hakupata nafasi kabisa. Amina aliifanya akiwa peke yake kwa sababu ndio ugomvi ulikuwa unawaka kweli kweli. Aliishia tu Alikiba kumposti kumuishi mtoto wake na kamwambia usinisahau. Lakini hii tulimuona alivyokuwa huru, na bila shaka kama baba aliplay part yake katika kuandaa party ya mtoto, sherehe, na tukaona namna ambavyo walikuwa wamependezesha kweli kweli ile party, na tukamwona Alikiba akiendelea kuwa kule kwa siku kadhaa. Sijajua kama amesharudi au la, lakini ukijaribu kufuatilia hivyo walikuwa pamoja Mombasa kule. Sasa hii picha pia ni ya pamoja ambayo bila shaka walipiga kule kule Mombasa. Watu wamezungumza vipi kuhusiana na hiyo picha? Ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kuona mashabiki nao wameweka neno gani. Huyu alicomment akasema kwamba watuzalie Rihanna sasa, Amina mzuri jamani. Yani kwamba wazae mtoto wa kike ama watupatie mtoto mwingine. Wengine wameshaanza kuwa na wasiwasi na Amina kwamba huo kwenda kwa Alikiba huko kwa Amina pengine tayari ameshasababisha. Kwa hiyo tutarajie ujauzito siku yoyote ile. Lakini huyu hapa amekuja amecomment anasema kwamba sasa Alikiba si amkumbatie, mbona amejikumbata mwenyewe? Hapa tunasubiri mimba nyingine sasa. Mwingine akasema yani hapa wakushukuriwa sio sisi, sie tunawatakia mema tu hii ndoa, ila Amina ajifunze, sio kitu kidogo tu mahakamani. Mambo yanafika hadi Insta, anatuchosha, alafu anaonekana mjinga. Mambo si hayo, si hayo, pamoja burudika kabisa. Ni kwamba huyo ameng'ata na kupuliza. Amemwambia Amina inabidi akue, sio kidogo tu anaenda mahakamani, sio kidogo tu mambo, kwa sababu ukienda mahakamani lazima tu mambo yatafika huko Instagram. Huyu anasema kwamba nimefurahi, Mungu adumishe ndoa yao. Huyu anasema wambea tutaambia nini watu? Mwingine akasema wamechaguana vinyukwaa. Mwingine alicomment akasema katoto kasupu ka Mombasa. Huyu anasema kwani wamerudiana, maana nilisikia wameachana. Kwa hiyo habari za kurudiana huyu naye hazikumfikia, lakini kupitia hii picha ya pamoja, picha inaeleza mengi sana, hata usipoweka caption, hata usipozungumza. Yaani ukiweka tu hii picha pap, unaona kabisa ni inajieleza kwamba hawa watu wako sawa. Kwa ndio maana hata huyu ameona aulize, mbona nimesikia wameachana alafu nakutana na mambo kama haya. Of course hiyo ndio habari ya mjini kwa sasa. Huyu alicomment hapa akasema mke wa Alikiba ukitumia jicho la pili ana sura kama mke wa mganga Diva. Jamani. Anyway, huyu anasema like husband like wife. Mwingine alicomment akasema nawapenda alafu wazuri wote rangi za mtume. Huyu anasema dada mzuri sana huyu. Anasema wale waliokuwa wanataka waachane sasa wataika wapi sura zao? Huba limerudi pale pale. Huyu anasema huyu mwanamke amekaa kwa kumtega na kumsikiliza Alikiba, sio kama wanawake wa kibongo. Wanasema hey, kwani wamerudiana au editing? Haamini anachokiona, anaona kama ni editing, anaona kama picha picha inaenda na kurudi, haelewi elewi, anauliza wamesharudiana. Mwingine hapa kwa wengi sana walikuja wamecomment pia, lakini unafahamu kwenye birthday yake Bi Amina April 17, hakika hapa mambo yalishaanza kuwa mazuri. Tukamwona pia Alikiba akimuishi mke wake, kulikuwa na birthday ya mke wake, alimuishi her birthday my lovely wife. Watu wakasema ala, kumbe huba limerudi tena. Watu hawakuwa wakiamini, walikuwa wanaona kama Alikiba anajipendekeza. Light kama angeposti Amina basi wengi wangeamini. Sasa hii ndio imeweka kama kuwaaminisha watu, japo kuna wengine wanasema ni editing, lakini editing iwe hivi jamani. Unaona kabisa ni picha ya pamoja kabisa kati ya Amina pamoja na Alikiba. Amina ni kazuri kweli kweli, karembo kweli kweli. Ukimwangalia na Alikiba hapo watu wanasema hakika mlijua kuchaguana. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kushuhudia hiyo picha ya pamoja yake Alikiba na Amina, ikiwa ni jambo ambalo tumehasi kuliona machoni petu? Na ukitaka wabongo waamini jambo, kama ulikuwa mahali fulani au kama umerudiana na mtu fulani, kama upo na mtu fulani, kama umefanya kitu na mtu fulani, basi tutumie picha ndio tutaamini. Kwa hiyo kupitia hili basi wengi sana bila shaka wamepata uhakika kwamba watu hawa wako sawa kabisa na wanaendelea vizuri kwa sasa. Ina maana zile tofauti zao hazipo kabisa, na ndivyo inavyotakiwa jamani, sio kuendekeza tofauti, japo sometimes kuna makwazo, makwazo hayana budi kuja, lakini kuombana msamaha na kuendelea mbele, especially tayari mmeshakuwa kwenye ndoa, tayari mna watoto na kadhalika.
Linakuwa ni jambo zuri kuelewana, kusamehe na kuendelea mbele. Kwa hiyo hivi ndivyo maisha ya Alikiba na Amina yalivyo kwa sasa. Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia, endelea kubaki nasi, usahau kushare, kusubscribe, kulike, vile vile kucomment. Mary Joseph ni.